Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena mpendwa msikilizaji wa Sibuka TV katika kipindi chetu cha neno la siku asubuhi ya leo, siku njema ambayo Mungu ametupa, siku ya Jumanne. Naamini Bwana amekutunza vema, umelala salama, yamkini Bwana amekupa ndoto njema, ndoto nzuri, maana pia Mungu husema na watu wake kupitia ndoto, maono na njia nyingine yoyote ambayo inampendeza Mungu. Kwa hiyo ninakukaribisha kwenye kipindi hiki tuwe pamoja. Asubuhi ya leo tunaenda kusoma neno kutoka kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 36 hadi ule wa 38. Kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 36 hadi wa 38. Nasoma katika jina la Yesu. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mme miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante mno kwa asubuhi njema ya leo ambayo umetupa ili tuweze kusikia neno la siku, mimi na mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV. Baba yetu wa mbinguni, tunapoanza kipindi hiki, naomba uwepo wako, baraka zako, neema yako na nguvu zako zikatuatamie. Ukaseme nasi kupitia neno lako, maana neno lako li hai tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, linachoma na hata kugawanya nafsi na mafuta, na hakuna kitu chochote kisichokuwa wazi mbele ya neno lako. Asante kwa neno lako, kwa neno lako kaseme nasi, maana ndani ya neno lako tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai. Barikiwe Mungu wetu, uinuliwe katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimesoma neno hili kutoka kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 36 hadi ule wa 38. Neno hili ambalo nimelisoma ni moja ya matukio ambayo yalitokea wakati ule Yesu Kristo anapelekwa hekaluni baada ya kuzaliwa. Ilikuwa ni siku ambayo Biblia inasema wazazi wake ukisoma katika kitabu hiki cha Luka, kama tungesoma mstari ule wa 21 na 22, Biblia inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Lakini mstari wa 22 unasema kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata hekaluni wamweke mbele za Bwana, au wamweke kwa Bwana, wakifuata taratibu zao walizokuwa wameagizwa. Sasa tuna mambo ambayo yalitukia pale. Tunaambiwa pale Yerusalemu alikuwepo mzee mmoja alikuwa anaitwa Simon. Wakati Yesu anapelekwa mbele za Mungu pale hekaluni, yeye alitokea. Biblia inasema mtu huyu Simon alikuwa ameonywa na Roho wa Mungu ya kwamba hataona mauti, hata kufa mpaka amone Masihi wa Bwana. Kwa hiyo siku ile Yesu anapelekwa hekaluni, mzee Simon naye pia anasema alikuja hekaluni akiwa ameongozwa na Roho Mtakatifu Biblia inasema alimpokea yule mtoto Yesu mikononi mwa wazazi wake na akaanza kumshukuru Mungu akisema kwamba sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa maana macho yangu yameuona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu kwa watu wako Israeli. Mzee huyo alifika mbele za Mungu, mbele ya wazazi wa Yesu Kristo, kwa maana ya Mariamu na Yusufu, akamshukuru Mungu. Lakini tunaambiwa alienda akiwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa baada ya mzee huyu Simoni kumaliza, tunaambiwa tukio lingine ambalo ndio somo letu asubuhi ya leo, kwamba palikuwa pia na nabii mke, jina lake Ana binti Fanueli. Palikuwa na nabii mke. Nabii kibiblia wanaitwa ni, mara pengine wanaitwa ni waonaji, lakini kusema kweli nabii ni mtu ambaye anakuwa na ujumbe wa Mungu, ana maelekezo kutoka kwa Mungu, anawaambia watu. Leo hata mtu anayehubiri Injili ni nabii, maana anasema neno la Mungu ambao ni unabii wa Mungu. Kwa hiyo tunaambia huyu mwanamke ambaye alikuwa nabii, jina lake Ana binti Fanuel, alikuja na yeye mbele za Mungu wakati Yesu analetwa pale hekaluni. Biblia anasema huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake. Sasa ninachotaka nikushirikishe asubuhi ya leo ni maisha ya huyu mama Ana binti Fanueli. Ni maisha ambayo ni ya utauwa wa hali ya juu, na ni maisha ambayo yanaonyesha utakatifu wa hali ya juu, na ni maisha aliyoishi, umri kwanza aliyoishi peke yake kama mama, na namna alivyokuwa na mcha Mungu, namna alivyokuwa na shinda hekaluni na kumomba Mungu. Biblia inasema usiku na mchana. Yalikuwa ni maisha ya ajabu sana. Kibinadamu tunaposoma, yalikuwa ni maisha ambayo unaweza ukasema si maisha rahisi kwa mtu kuyapitia. Lakini ninapokuletea neno hili, nataka niseme somo langu nimelipa kichwa ya kwamba maisha matakatifu, maisha ya uchaji wa kweli wa Mungu aliyoishi Ana binti Fanueli. Nitakuonyesha baadaye kwa nini nasema maisha hayo. Kwa nini nasema ni maisha ya uchaji wa hali ya juu. Kama ni uadilifu ni wa hali ya juu, kama ni utauwa ni utauwa wa hali ya juu. Yaani maisha matakatifu, maisha makamilifu, maisha yaliyompendeza Mungu aliyoishi Ana binti Fanueli. Nataka nikuambie asubuhi ya leo unaponisikiliza, hata wewe ndugu yangu, haijalishi ni mama umeolewa au hujaolewa, hata wewe ndugu yangu unayenisikiliza, haijalishi ni kijana labda wa miaka 18 hujaoa au ni binti, haijalishi una maisha yani una hali gani. Ninapoyaangalia maisha ya huyu nabii Ana binti Fanueli, nataka nikuletee somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema hata wewe unaweza kuyaishi hayo maisha ukimwamini Kristo. Kwa lugha nyingine, hata wewe unaweza kuishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu, ukimaanisha ukimpokea Yesu Kristo kikamilifu katika maisha yako. Kwa hiyo somo letu linasema hata wewe unaweza ukaishi maisha ya utauwa ukimwamini Yesu Kristo. Yote yanawezekana, unaweza ukaishi. Biblia inasema palikuwa na nabii mke jina lake Ana.
Binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Kinachoshangaza huyu mama, Biblia inasema alikuwa ameishi na mume wake miaka 7 tu baada ya wanawali wake, lakini mpaka anafikisha miaka 84. Hapo ndio nataka tujifunze. Lakini mpaka anafikisha miaka 84, Biblia inasema huyu mama alikuwa anashinda hekaluni akimwabudu Mungu, akifunga na kuomba. Na Yesu wakati analetwa hekaluni, tunaona huyu mama anakuja anamshukuru Mungu na kuwatolea watu habari za ukombozi kwa muda wote huo. Aliishi maisha ya ajabu sana. Nataka nikuambie, Biblia inaposema alikuwa amekaa na mme miaka 7 baada ya wanawali wake, alafu inasema naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu siku na mchana kwa kufunga na kuomba. Haondoki hekaluni ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Haya ni maisha ya utauwa wa hali ya juu. Haya ni maisha yanayovutia. Haya ni maisha yanayogusa watakatifu wale wanaompenda Mungu. Na mimi nataka nikuambie, unaponisikiliza asubuhi, unapoianza siku, nataka nikuambie maisha ya namna hii ambayo ni mazuri. Fikiri mtu amekaa na mume miaka 7, basi baada ya hapo ni mjane. Biblia inasema sasa hivi ana miaka 84 katika ujane wake. Yaani umri wake ni miaka 84. Sasa tufanye hivi hesabu ya kawaida. Tuchukulie labda aliolewa akiwa na miaka 18. Hebu tuchukulie labda aliolewa na miaka 18. Na sasa umri alionao ni miaka 84. Kwa hesabu za haraka, huyu mama japo aliishi na mume wake miaka 7, maana yake alipofikisha miaka 25 akafiwa na mume wake, kama aliolewa akiwa na miaka 18. Kwa hiyo akiwa na miaka 25 akafiwa na mume wake. Sasa tunaambiwa leo ana miaka 84. Ina maana miaka 59 yote ilikuwa ni miaka ya ujane, miaka ya kukaa peke yake. Kwa hiyo aliachwa na mume wake akiwa ni binti, tuseme miaka 25 ni binti, kama aliolewa na miaka 18. Tuchukulie labda aliolewa na miaka 20. Kwa hiyo kama alikaa na mume wake miaka 7, manake aliachwa na mume wake akiwa na miaka 27. Bado ni binti, miaka 27. Kwa hiyo miaka ya kukaa peke yake miaka 57. Wacha niseme hata kama aliolewa na akiwa na miaka 25, twende tuseme hivyo, au miaka 30. Tuchukulie miaka 30, akakaa na mume wake miaka 7. Manake aliachwa na mume wake akiwa na miaka 37. Biblia inasema akiwa na umri wa miaka 84, mama huyu, nabii huyu mke, alikuwa haondoki hekaluni, akifunga na kuomba, akimwabudu Mungu. Biblia inasema hivi, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu siku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu. Wakati Yesu analetwa akamshukuru Mungu, na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu akawatolea habari zake, akawaambia mambo ya Mungu. Maisha yake ya utauwa yalikuwa ni maisha ya kutisha. Nataka nikuambie, Mungu amenipa ujumbe huu kukuambia na wewe unayenisikiliza, hutakuwa na kisingizio chochote mbele za Mungu siku ile ya hukumu.
Kwamba ulishindwa maisha ya utauwa kwa sababu ulikuwa peke yako. Ulishindwa maisha ya utauwa kwa sababu ulikuwa ni kijana wa miaka 16, 18, ujana unachemka. Hutakuwa na sababu ya kujitetea mbele za Mungu. Huyu mama aliishi miaka mingi peke yake, lakini tunaambiwa alikuwa haondoki hekaluni, bali humcha Mungu, hufunga, huomba, na Yesu alipoletwa hekaluni anatokea akimshukuru Mungu. Huyu mama aliishi maisha ya kumpendeza sana Mungu. Na Yesu katika siku zake, katika kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari wa 29, yeye anasema, naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Na huyu mama naye Ana binti Fanueli, tangu ameolewa mpaka ameachwa, amefiwa kwa kukaa na mume wake miaka 7, Biblia inasema haondoki hekaluni, anafunga na kuomba, anamwabudu Mungu. Na sasa Yesu anakuja, Roho Mtakatifu anamsukuma, anaenda anampokea Yesu, naye anamshukuru Mungu na kuwatolea watu waliokuweko pale wote waliokuwa wanatarajia ukombozi, akawatolea habari zao. Haya ni maisha ya ajabu sana. Hata wewe mtakatifu unaweza ukayaweza ukimaanisha. Nilikuwa najaribu kufikiri, ukiona mtu anaishi maisha ya ushindi kiasi hiki, ujue ni mtu aliyekuwa amejipanga sawa sawa katika kanuni za kiroho, namna gani aishi, namna gani atembee na Mungu. Maana Mungu anasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo tunaposoma habari hizi kwamba mtu anakaa na mume miaka 7 tu, lakini anafikisha ujane wa miaka 84, alafu haondoki hekaluni, anamwabudu Mungu, anaomba, anafunga, haondoki hekaluni mchana na usiku. Ukiona mtu ana maisha ya ushindi kiasi hicho, maana yake amejipanga sawa sawa, anafuata kanuni za kiroho. Maana maisha ya kiroho hayawezekani bila mtu kumaanisha, bila mtu kujiungamanisha na Kristo kikweli kweli, bila mtu kujazwa Roho Mtakatifu kikweli kweli, bila mtu kusoma neno la Mungu kikweli kweli, bila mtu kupenda ibada kikweli kweli, haiwezekani. Ndio maana Yesu akasema, sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Mungu mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Mpende na jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu tunapoanza hii siku, nataka nikuambie maisha mema kama haya alivyoishi Ana binti Fanueli. Mtu anakaa na mume miaka 7, miaka mingine yote mtu atoki hekaluni, miaka mingine yote mtu anamwabudu Mungu, anafunga na kuomba. Yesu anazaliwa, mama huyu moyo wake uko wazi, imani yake iko juu, imani yake haijashuka. Roho Mtakatifu anamwambia amka, nenda hekaluni, yuko Mwokozi wako, mfalme wako, mfalme wa ulimwengu. Anapelekwa hekaluni leo kuwekwa kwa baba yake, kuwafundisha wanadamu kwamba wanapopata watoto wanapaswa nao wapeleke watoto wao hekaluni. Mama huyu anaenda anamshukuru Mungu kwa ajili ya Kristo, alafu anaanza kuambia wale wote waliokuwepo Yerusalemu pale hekaluni, waliokuwa wanautarajia ufalme wa Mungu, akaanza kuwatolea habari zao. Hayo ni maisha ya ajabu sana. Nataka nikutie moyo, hata wewe unaweza ukayaishi ukimaanisha. Nilipokuwa ninasoma somo hili nikasema, kama ni wewe, nikawa na maswali nasema, kama ni wewe ungeweza maisha haya ya utauwa? Kama ni wewe ungeweza maisha haya ya utauwa?
Kama ni wewe, ongeza ya maisha ya upweke. Nataka nikwambie inawezekana, unaweza ukimaanisha. Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminie, yote. Paulo anasema nayaweza mambo yote katika ile wa Filipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unaweza hata wewe kuishi maisha ya uadilifu kiroho, maisha yanayompendeza Mungu, kama ukijikita katika kanuni za kiroho, kwamba umeokoka, anza kuomba. Umeokoka, anza kusoma neno la Mungu. Umeokoka, ujazwe Roho Mtakatifu. Umeokoka, usiache kukusanyika pamoja na waliookoka. Umeokoka, anza kushuhudia kwamba Yesu ni nani katika maisha yako. Shuhudia matendo makuu aliyokutendea. Shuhudia mabadiliko uliyo nayo binafsi. Inawezekana ukijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Hana ni mfano anaoweza ni mfano hai unaotufundisha ya kwamba maisha ya utauwa yanawezekana mtu akijidhamisha kikamilifu kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mwingine wa mtu aliyeishi maisha ya uadilifu, maisha ya utauwa. Yusufu mwana wa Daudi aliyekuwa amemposa Mariamu na baadaye wakaoana baada ya Yesu kuzaliwa. Biblia inasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mamaye kabla hawajakaribiana na Yusufu alionekana kuwa ana mimba, ni mjamzito. Na Yusufu kwa vile alivyokuwa alionekana kuwa na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na Yusufu kwa vile alivyokuwa mtu mwenye haki, kwa sababu alikuwa hajui hilo, alitaka kumwacha kwa siri, au aliazimu kumwacha kwa siri. Biblia inasema wakati akifikiri hayo, wakati akipanga hayo, akitaka kufanya hivi na vile ili amwache Mariamu kwa siri, Biblia inasema malaika wa Bwana au Mungu alimtokea katika ndoto akamwambia, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba aliyo nayo sio ya ukahaba, mimba aliyo nayo sio ya uasherati, mimba aliyo nayo ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ni kwa uweza wa nguvu za Mungu. Naye atazaa mwana, wewe mwenyewe Yusufu utamuita Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Biblia inasema Yusufu akaambiwa na malaika, haya yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Biblia inasema Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza. Kusema kweli, alifanya kama Mungu alivyomwagiza. Akamchukua Mariamu. Sikiliza hiyo sentensi. Akamchukua Mariamu asimjue kamwe hata alipomzaa Yesu Kristo. Nani anaweza maisha ya jinsi hiyo? Nani anaweza kujitunza kiasi hicho? Unakaa na mke unamtazama tu kama dada. Nani anaweza maisha kama hayo? Nataka nikuambie, likiwa ni kusudi la Mungu. Hapa nataka niwaambie wanaume, wanaume wengine hamko waaminifu katika ndoa zenu. Inapotokea labda mkeo amepata tatizo la kiafya, ameugua, yamkini akawa dhaifu kabisa, wakati mwingine hata miezi 6. Mama anaweza kupata shida labda la mgongo, anaweza kupata shida lolote lile la kibiolojia. Anaweza kupata tukio kama yule mama ambaye Biblia inasema alitokwa damu miaka 12, anatokwa damu. Katika hali ya kawaida kwa mwanaume mwenye akili hawezi kumsogelea mama yule kwa nia ya kuishi kama mume na mke. Sasa inapotokea vile mtu anajaribu vile, unaweza ukashangaa akakosa uaminifu katika ndoa yake, akaanza kuchepuka. Lakini nataka nikuambie, Yusufu aliweza maisha hayo Mimi sielewi aligundua Mariamu ni mjamzito akiwa na miezi mingapi. Labda wamama wanajua mimba inaweza ikaanza kuonekana labda miezi mitatu minne. Miezi mitatu minne. Sasa hebu fikiri, hata kama ingekuwa ni miezi minne, miezi mitano unachukua mke unakaa naye, tena ni binti bikira, miezi mitano au miezi sita unakaa naye kama dada. Wanaume wangapi wangeweza hiyo kasheshe? Lakini nataka nikuambie inawezekana. Tunaposoma maneno haya ya utauwa, tunaposoma maisha haya ambayo wenzetu walipitia, Ana binti Fanueli akapitia ujane miaka mingi. Tunaposoma habari za Yusufu mwana wa Daudi kumchukua mke wake Mariamu aliyemzaa Yesu, anakaa naye asimjue kipindi chote mpaka kamzaa Yesu. Hayo maisha yanawezekana kwa wababa, kwa vijana waliojaa Roho Mtakatifu. Nataka nikuambie, ukiona watu wanaishi maisha ya utauwa wa jinsi hiyo, ni watu waliojipanga, wamejaa neno la Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu, wamejaa roho ya maombi, wamejaa ibada katika maisha yao, wamejaa utii wa Mungu, wamejaa hofu ya kimungu, wanaweza kuishi maisha ya utauwa. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninapoleta neno hili, nasema hata wewe unaweza ukaishi maisha matakatifu, maisha ya ushindi bila kujali mazingira yoyote ambayo Bwana anaweza kukupitisha. Haleluya! Unaweza kabisa. Ana binti Fanueli aliweza. Yusufu mwana wa Daudi aliweza. Yusufu mwana wa Yakobo au mzee Israeli aliweza. Yule mama mjinga, mke wa Potifa, Yusufu akiwa Misri, anamtafuta Yusufu ili amwangushe, anamshawishi ili watende naye dhambi. Lakini pia anasema Yusufu akakataa, hata ikafika kipindi hataki kusema naye. Alipomkamata kwa nguvu Yusufu akamwachia na nguo yake. Maisha ya namna hiyo ya ushindi, maisha ya kukimbia dhambi inawezekana kwa watu waliojizatiti. Asubuhi ya leo napoianza siku hii ya leo, nataka nikutie moyo. Maisha ya utauwa aliyoishi nabii huyu mke Ana binti Fanueli, maisha ya uaminifu ya kumcha Mungu hekaluni, anaabudu, anafunga, haondoki, maisha yake yote yanawezekana hata kwako ukimaanisha. Maisha ya kujilinda na dhambi kama alivyojilinda Yusufu mwana wa Israeli au Yakobo, inawezekana. Maisha ya kuvumilia kama Yusufu alivyomvumilia Mariamu mpaka kamzaa Yesu, maisha ya ushindi inawezekana ukimaanisha. Nataka nikuombee, lakini nataka umaanishe. Nataka umaanishe. Kushinda mwili ni kuenenda katika roho. Kushinda tamaa za mwili ni kuenenda katika roho. Katika Galatia ile 5:16 nasema, basi enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Inawezekana ukijaa Roho Mtakatifu, mpendwa unayenisikiliza, bila kujali mazingira ulio nayo, inawezekana kuishi maisha matakatifu. Mungu akusaidie unuie kumpendeza Mungu katika maisha yako yote. Naomba nikuombee. Baba Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyemsaidia Ana binti Fanueli kuishi maisha ya ushindi ujane wake wote, Mungu uliyemsaidia Yusufu aliyekaa na Mariamu muda mwingi bila kumjua akiwa anamlea Yesu Kristo. Baba, wewe uliyemwezesha Yusufu mwana wa Yakobo kuishi maisha matakatifu akiwa Misri, msaidie na ndugu yangu huyu aliyenisikiliza aishi maisha matakatifu siku zote bila kujali mazingira aliyonayo. Mtie nguvu, mwezeshe, msaidie. Na kushukuru mno kwa sababu tunayaweza mambo yote kwako wewe unayetutia nguvu. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, ninaomba na kuamini. Amen.